FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Nam, karibu kufuatilia na kusikiliza habari kutoka kwenye Kivu News 24. Mimi ni Isaac Mlucha Ashibe, ambatana nami mwanzo hadi tamati kwa utulivu. Mpenzi mtazamaji, habari zetu zinaanzia huko Kashologoshi. Mapambano makali yameshuhudiwa katika eneo la Kashologoshi, sekta ya Mtambala, tarafani Fizi, kati ya wazalendo kundi la CPLC FABB lake Kamanda Ngoma Nzito dhidi ya M23 wakishirikiana na Red Tabara Jumatatu ya tariki 4 Agosti 2025. Kwake msemaji wa kikundi hicho Bwana Strategy na Mubamba amesema kuwa waasi hao walitaka kuchukua mazao ya raia wasio na hatia, ndipo kundi lake Kamanda Ngoma Nzito liliingilia kati na kufaulu kuwafukuzia mbali.
Des violents affrontements sont signalés lundi 4 août 2025 au village de Kashologoshi, non loin de Timbiangoma, en groupement Basimukuma Sud, secteur de Mutambala, territoire de Fizi au Sud Kivu, à l'est de la RDC.
Mapambano makali yameripotiwa siku ya kwanza ya tariki 4 Agosti mwaka 2025 kwenye kijiji cha Kashangoloshi, si mbali zaidi na maeneo ya Timbiangoma ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi, tokea upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Il s'agit des affrontements qui ont opposé les résistants patriotes du CPLC Bar Fabebe, dirigé par le lieutenant-général Delphin Kalembe Ngoma Nzito, contre les agresseurs de l'armée rwandaise déguisés à M23, appuyés par les rebelles burundais de Red Tabara.
Ilikuwa ni mapambano kati ya kundi la CPLC FABB ya kikamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito dhidi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na waasi wa Burundi Red Tabara. Kisa ya mapambano hayo ni kutokana na waasi hao ambao walitaka kuja kupora mazao ya shambani ya wananchi, kisha wazalendo wakaingilia kati na ndipo waasi wamekimbia.
Ces affrontements ont surgi lorsque les Wazalendo ont constaté que les rebelles avaient l'intention de venir piller les produits agricoles dans les champs.
Nilipenda kukumbusha kuwa malengo mojawapo ya jeshi la FABB ni kutetea mipaka ya nchi na kulinda raia pamoja na mali zake.
Les FABB sont sur toutes les lignes de front avec comme objectif défendre la sécurité de la population ainsi que leurs biens.
Ndiyo maana FABB iko sehemu zote za mapambano.
Katika mji wa Uvira, mtazamaji unatarajia kuwasili mjini Uvira wiki hii. Tunayo ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa visa vya mauaji, uhalifu na unyanyasaji, aidha ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanyika kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, hasa wakati huu wa mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujumbe huo wa wataalamu unakuja kufanya uchunguzi kwa sababu ya kutoa ripoti kwenye baraza ya Umoja wa Mataifa baada ya vita vilivyoanzishwa nacho kikundi cha AFC M23 kusababisha maafa makubwa, huku maelfu ya watu wakihama makazi yao na kukishuhudiwa ukiukwaji wa haki za binadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza nasi Bwana Dunia Hamisi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia, amesema kuwa wakati wa mzozo huu kuna vinyume vingi vilivyofanyika, hasa kutokuheshimu haki za kibinadamu na watu kujichukulia sheria wenyewe, kama anavyoeleza.
Kuanzia le 4 mpaka le 8 Uvira tutapokea baexperts ya matière ya sécurité ya ONU, PNUD na MONUSCO. Batafika hapa kukia kufanya élaboration parce que unajua kama mimi wakati ya insécurité yenye ilikuwa mu Uvira kulifanyika maatrocités za mingi, mauaji ya mingi ilifanyika na kulifanyika aussi ma injustice za mingi. Sasa hiyo le 4 na le 8 bale ba experts wanapaswa kuwa hapo Uvira juu ya kuangalia kisha kuanza élaborer na kutia équipe mu terrain bataanza fanya uchunguzi juu ya kwanza pata baauteurs ya ile vitu vilikuwa vinafanyika surtout Uvira, Baraka, au Plateau, bale bote wakafanya ile maaction, enquête anze fanyiwa na ONU, ile madonnées pelekewe ku ONU, ndio watafika hapa hii ma le 4 mpaka le 5. Nikizani tutaenda wapokea juu ya kwanza élaborer nabo ma calendrier sisi tutatembea nabo. Ndio tunapokea kwa shangwe na vigelegele ile hatua, maana utajua kama depuis tulianza depuis mwezi wa pili mpaka sasa hivi tuko tunapitia mawakati ya mauaji sana. Prison ilikuwa ziko, sheria ilikuwa tena haiko, mafasi za mingi Uvira, Baraka, Fizi, Plateau, mtu alikuwa tulikuwa tushakosa tunaanza ishi mpori. C'est pourquoi batakuya hapo kukia fanya mise en place ya kutia waki anze fanyika na mahakama anze fanya kazi. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na ile azimio, tunafurahi sana na ile azimio, maana italeta tena heshima kwa province yetu ya italeta heshima kwa province yetu ya Sud Kivu na ita tena respect population yote ya Uvira, Baraka na Fizi par rapport situation tulikuwa tunapitia hamo. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana ile azimio ya wale waexperts wa ONU wafike, na tunawatayarishia cahier de charge tutawapatia pasi tuko na mafamia hapa.
Na tutaomba aussi justice ikuwe rendue après vita, parce que on dit toujours après la guerre c'est la justice.
Mwishowe, Bwana Dunia Hamisi amesema wataalamu wao wa Umoja wa Mataifa watafanya uchunguzi kwa ngazi zote bila kujali wazifa, jinsia wala dini.
Kuanzia le 4 mpaka le 8 Uvira tutapokea ba experts ya matière ya sécurité ya ONU, PNUD na MONUSCO. Batafika hapa kukia fanya élaboration, parce que unajua kama mimi wakati ya insécurité yenye ilikuwa mu Uvira, kulifanyika maatrocités za mingi, mauaji ya mingi ilifanyika na kulifanyika aussi ma injustice za mingi. Sasa hiyo le 4 na le 8 bale ba experts wanapaswa kuwa hapo Uvira juu ya kuangalia kisha kuanza élaborer na kutia équipe mu terrain yenye bataanza fanya uchunguzi juu ya kwanza pata ba auteurs ya ile vitu vilikuwa vinafanyika surtout Uvira, Baraka, au Plateau, bale bote wakafanya ile maaction, enquête anze fanywa na ONU, ile madonnées pelekewe ku ONU, ndio watafika hapa hii ma le 4 mpaka le 5 nikizani tutaenda wapokea juu ya kwanza élaborer nabo ma calendrier sisi tutatembea nabo. Ndio tunapokea kwa shangwe na vigelegele ile hatua, maana utajua kama depuis tulianza depuis mwezi wa pili mpaka saa hivi tuko tunapitia mawakati ya mauaji sana. Prison ilikuwa ziko, sheria ilikuwa tena haiko, mafasi za mingi Uvira, Baraka, Fizi, Plateau, mtu alikuwa tulikuwa tushakosa tunaanza ishi mpori. C'est pourquoi batakuya hapo kukia fanya mise en place ya kutia waki anze fanyika na mahakama anze fanya kazi. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na ile azimio, tunafurahi sana na ile azimio, maana italeta tena heshima kwa province yetu ya italeta heshima kwa province yetu ya Sud Kivu na ita tena respect population yote ya Uvira, Baraka na Fizi par rapport situation tulikuwa tunapitia hamo. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na azimio ya wale wa experts wa ONU wafike, na tunawatayarishia cahier de charge tutawapatia parce que tuko na mafamia hapa, na tutaomba aussi justice ikuwe rendue après vita, parce que on dit toujours après la guerre c'est la justice.
Huko Kamituga, shirika la rahia pa Kamituga limeomba kwa makampuni ya Kichina kukarabati vilalo na sehemu zote zinazoharibika kuanzia Bukavu hadi Kitutu ndani ya barabara namba 2 ya taifa. Hivyo ni kutokana na mashirika hayo kuwa mengi eneo hilo na kutokufanya chochote kwa raia. Katika mazungumzo na Kivu News 24, Bwana Fadhili Mulonda, mwenyekiti wa shirika la rahia ndani ya tarafa la Mwenga, amesema lazima mashirika hayo ya Wachina yakarabati eneo zinazoharibika ndani ya barabara hiyo namba 2 ya taifa, kwani ni wao ndio wanasababisha barabara hiyo kuharibika na pia ni wao wanaoitumia muda mwingi.
Ndiyo tumechukua msimamo huo, maana tumetambua kwamba ni wao wa China ndio wanakuwa wanaofaidia wa kwanza pamoja na marafiki zao makooperative zetu za Wakongomani wanaofaidia wa kwanza barabara hii, na ni wao wao pia ndio wameharibu pia yenyewe. Kwa ajili ya hiyo tumeona ya kwamba ni vizuri, ni sherti serikali yetu kupitia mnyapara wa mtaa wa Mwenga, kupitia kiongozi wa shefria wa Mzimu watafute nafasi tukae pamoja na hao wa China, maana mnyapara alikuwa anagabula barabara hizi kwa vipande vipande, arudilie tena ile mashirika, tukutane na wenyewe tusomeane hivi barua na kila wamoja wachangize nguvu ili kwamba vilalo hivi ambao wamevitumia wenyewe na kufaidia hayo, na pia wao ndio wanavyoharibu ipate suluhisho. Ndio maana tumefanya malalamiko hiyo kwa viongozi wetu kwa ngazi zote, tangu ngazi ya jamhuri mpaka ngazi ya msingi, ili kwamba suluhisho ipatikane na tuone vile vilalo hivi vinaweza kurekebishwa kwa haraka, maana saa hizi malori watu wanakuwa na magumu ya kupita na njaa imeongezeka, bei imepanda kwa ajili ya barabara kuharibika, na watu wetu wameanza kosa namna gani wafanye. Gari zinazopita kwa maji kwa deviation Kibe, wamepita kwa deviation Sugulu, wamepita kwa deviation Mitobo, na hata kilalo ya Lwambia nayo imekwisha kuonesha alama za kuharibika. Ni sherti kazi ifanyike ili kwamba kwa siku zijazo, si mbali kabisa, wakati ya majira ya mvula kutakuwa ni hatari sana. Hiyo ndio lengo yetu ya kuandikia viongozi.
Na kwenye habari ya kitaifa, baada ya matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 kuwekwa rasmi kuanzia Jumapili hii ya tarehe 3 Agosti mwaka 2025, maoni tofauti yameanza kutolewa kote nchini kutokana na kuwahi kwa matokeo hayo. Wizara ya Elimu ya Kitaifa na Uraia Mpya ilishangaza kila mtu kwa kutangaza kutolewa kwa matokeo ya mitihani wa mwaka 2025 siku tatu tu baada ya kufanya mitihani.
Taarifa hii inazua mjadala kabambi katika mitandao ya kijamii. Wamoja wanaamini kwamba matokeo haya yameandaliwa na wizara kwa sababu ya kuwahi programu ya kubadilishwa kwa serikali iliyotangazwa na rais, wakati wengine wanakadiria kwamba ni mafanikio tu ya uvumbuzi ulioanzishwa na waziri wa elimu Raisa Malu. Aidha, tuseme kuwa matokeo haya ndiyo matokeo ya mitihani ya kitaifa yaliyotangazwa mapema zaidi kuliko miaka yengine ya nyuma kote nchini, na bila shaka kutangazwa au kutolewa mapema kwa matokeo haya yameibua mjadala kati ya wananchi. Wizara ya Elimu nchini imepongeza usahisho huo uliofanyika kwa haraka kwa kutumia AI au akili mnemba na vituo vya kisasa vya usahishaji vilivyofunguliwa huko Mbuji-Mayi na Lubumbashi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza matokeo ya kwanza ya mitihani wa taifa wa mwaka 2025 kwa mikoa mitatu ya kielimu ikiwemo Kasai Oriental ya kwanza, Haut-Katanga ya kwanza na Kinshasa Motaba. Pamoja na kiwango cha mafanikio cha asilimia 72, matokeo haya yamepongezwa na jopo la wahusika ambao wameangazia ukali wa usahishaji pamoja na uvumbuzi wa kiteknolojia ulioanzishwa mwaka huu kwa kutumia akili bandia ili kuhakikisha kuwa mitihani inasahihishwa kwa uharaka zaidi. Hatua hizi zimewezesha kutangazwa kwa matokeo ndani ya siku 3 tu, muda rekodi katika historia ya mitihani hiyo. Matokeo ya mikoa mingine yatatangazwa baadaye. Mamlaka za elimu zinawahimiza wagombea kufuatilia habari kwenye vituo rasmi kwa ajili ya matangazo yajayo. Naam, na bila shaka ni hapo ndipo naweka nukta kuna usomaji wa habari leo hii. Ili usipitwe na habari zetu, tunakuomba upate kusubscribe, lakini pia unaweza ukagawanyia wengine kwa kushare. Usikose kuendelea kufuatilia Kivu News 24, gonga like, na ukiwa na jambo lolote basi acha comment. Hii ni Kivu News 24. Niliyekuletea usomaji wa habari hizi ni mimi Zake Mulucha Ashibe. Hadi wakati mwingine na kuaga nikisema amani iwe nawe.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.